Okay, my people, ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunajuzana na kuweza kupeana vitu ambavyo of course 2025 umeanza kuwaka moto kwelikweli, na hii ni kutokana na kwamba inawagusa macelebrity wakubwa, masuperstar wakubwa sana ambao of course wamekuwapo na fan base ya hali ya juu sana ambayo iko active, na hapa ni kuhusiana na couple hizi mbili ambazo of course zimekuwa zikiwa zina trend sana katika mitandao ya kijamii, kuanzia couple ya Diamond Platnumz na Zuchu kutokea hapa 255 ambayo of course for the years now wamekuwa katika mahusiano yao, na of course kuna changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikitokea hapa katikati, lakini baadhi ya changamoto ambazo zilisababisha kuweza kugombana hawa watu wawili ni kutokana na couple nyingine ambayo inapatikana kipande cha SA pale South Africa. Kumbuka kwamba pale South Africa tunakutana na Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib ambaye of course wamekuwepo for the couple years pia kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, na hii ni baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuachana na Diamond Platnumz miaka ya 2015 ambapo walianzisha mahusiano wakakaa for the couple years, na of course 2019 fulani hivyo waliweza kuachana na kila mmoja akaweza kumind business zake, lakini waliweza kupeana zawadi ambayo of course imekuwa ni unforgettable na ina create memories kila siku na kuweza kuwafanya na link up kwa kiasi kikubwa sana, na si wengine ni watoto wawili ambao waliweza kuwapata ambao ni Tiffah na Nillan. So watoto wake bwana wa Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan wamekuwa kikaa kwa mama yao South Africa kule, nikizungumzia SA pale Johannesburg, ambapo hapo bwana of course yupo na mpenzi wake mwingine ambaye ameweza kumpata baada ya kuweza kuachana Diamond Platnumz ambaye anaitwa Shakib, ambaye huyu bwana of course amekuwa akichukiza sana na moja kati ya tabia ambayo amekuwa akifanya Zari the Boss Lady kwa kuweza kuonekana kwamba of course Diamond Platnumz kwa kuwa yuko na watoto wake pale, yuko na watoto ambao of course wanalelewa na Zari the Boss Lady SA, lakini amekuwa akifanya surprise nyingi sana kipande cha SA bila kutoa taarifa kwamba ni the head right now nyumbani pale. So hiyo imekuwa moja kati ya issue ambayo imekuwa ikileta contradiction na at the end of the day pia ndio ambayo imezalisha ugomvi mkubwa sana baina ya hawa watu wawili na kuweza kusababisha pia wakaweza kugombana na couple hizi pia kuweza ku break up baada ya Zari the Boss Lady kuweza kudai pia Shakib huwa contribute chochote nyumbani kwake, yani kwamba ha bring anything in the table, akimaanisha kwamba haleti chakula, alipi bills, afanye chochote, na Zari the Boss Lady ndiye ambaye ana contribute kila kitu. Hiyo kauli of course iliweza kumkata sana Shakib, tunakumbuka, na of course akaweza kusepa South Africa na kuweza kwenda zake Uganda, ambapo hapo pia ni mtaani kwake, na Zari the Boss Lady baada ya muda mfupi aliweza kumfuata na kuweza kuomba msamaha. So kuna baadhi ya pictures ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuziposti katika mitandao ya kijamii ndani ya mwaka huu 2025 na kuanzia 2024 tunapoelekea kufunga pale kuingia 25, alikuwa na post pictures ambazo of course zina maelezo mengi sana, akiweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo ameweza kuona mwaka wake umekuwepo ni mbaya sometimes kwenye mahusiano yake, aliweza kugombana sana, kuweza ku break up na mpenzi wake na vitu kama hivyo, lakini dakika ya mwisho wakaweza kurudiana kwa vibe kubwa sana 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 sana. So kitu hichi bwana kimeweza kumfanya pia na kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anampenda sana Shakib, kwa sababu ukiangalia umri wake Zari the Boss Lady ni mkubwa kumzidi Shakib. So kuna vitu ambavyo of course ana vi experience kutoka kwa Shakib ambavyo hivi ndivyo ambavyo vinamvutia na kumfanya pia anakuwepo ana upendo ule wa hali ya juu sana. So kwa upande wa Zari the Boss Lady bwana, kutokana na picha ambazo amekuwa akiziposti na kuziweka wazi bwana, hizi ndizo ambazo zimekuwa zikizua gumzo kiasi cha kwamba hata Zuchu mwenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo of course hajapendezwa navyo kwa kuweza kuonekana kwamba kutokana kwamba watoto wa Diamond Platnumz wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuweza kuangalia vitu mbalimbali na wamekuwa wakimwangalia mama yao kwa sababu anajua akaunti yake na vitu kama hivyo, na picha ambazo anaposti kidogo zinakuwa zinawapa mkanganyiko fulani hivi kwa kuweza kuwafundisha vitu ambavyo of course ni ahead ya muda ambao wao wapo, unaweza nikasema, au umri wao. So hii case Zuchu bwana ni kama vile hakupendezwa nayo kwa asilimia kubwa sana, na hapo ndipo ambapo gumzo imeweza kuanzia baina ya Zuchu na Zari the Boss Lady na kuweza kujikuta bwana hawa wawili ambao of course wana be termed kama ni ving'ang'a kwenye mapenzi yao, kuanzia kwa Zuchu na Diamond Platnumz kutemiwa kama ni king'ang'a na watu, lakini pia na Zari the Boss Lady na Shakib kuonekana kama ni king'ang'a wa hili penzi, kuweza kujikuta wameweza kuingia kwenye ugomvi ambao of course bado solution yake haijaweza kutoka mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.